Hello guys, welcome back to Anikana Show. Welcome back again. So guys, Leonard ameweza kunipigia simu but mi nikamwambia kabaridi kamezidi. Kamwelezea mahali atanipata but hebu tusikie kenye anataka kunielezea but sijui, hebu tusikie na aanze kwanza na kutusalimia. Amekaa sana kukaia kusalimia mafans wangu. Sasa
Poa sana Annita Dave. Mimi nimetoka, nilienda kazini, kazi ikaisha. After kumalizia kibarua nikaona haina haja ya kushinda nikirudi na huku mtaa. Mi nikafikiri watoto wangu nikaekae nao niwakae na nyanya yake kwanza. Sasa nimewaacha huko juu. Sasa hata nikikuja huko wananitesa tu juu kukaa na wao bado wananitesa tu. Nikaona ni vizuri niwaache huko nikuje peke yangu, nikutafute nikupee ka habari kidogo. Mi nikiwa huko niliingia kwa YouTube na nilipatana na hiyo habari, nikasikia ati mrembo ameniaibisha kutosha.
Habari gani?
Ananiambia ati niko na ukimwi. Mrembo ako na ukimwi. Sasa nashindwa ukimwi alitoa wapi? Juu
Na si kwanza ungejipima mwende mpimo na yeye maybe uone kama ni lile ako nayo.
huyo mtu akitoka kwangu, mimi wacha niseme jana nilipimwa ukimwi.
Wewe peke yako sasa.
Na tangu tuachane na yeye saa hii anamaliza mwezi sasa. Sasa naona pengine hiyo kitu ndio anajua mahali ametoa.
Yeye anajua kwenye ametoa. And sasa we and kuna kitu yeye alisema yeye mwenyewe about watoto. Akasema watoto si wake, na umeniambia umeweza kuwatch hiyo video, umewatch, akona umenielezea mambo na ugonjwa, ulisikia ikisema ati akona ugonjwa. We nikuulize maamuzi yako ya about watoto, hiyo unaweza itikiana nayo ama tu anasema watoto si wake? Wewe unaweza, hebu nieleze.
Mi kulingana venye naona hizo ni porojo. Juu kulingana na ile kesi yenye ameshikwa nayo ni ile tu njia ya kujitetea. Mi am 100% hawa watoto ni wangu.
Ni wako.
Hawa watoto ni wangu. Na hiyo ni kile kitu kenye kimefanya wazazi wakasirike sana, wamehuzunika kabisa juu hiyo kitu imeenea kila mahali. Ukiingia YouTube, ukiingia kwa mtandaoni, kila mahali imeenea.
Kila mahali.
Sasa nashindwa hii huyu mtu juu mimi sitaki mambo mingi, mi kweli niliwaroga, lakini nilikuwa nataka iwe funzo. Iwe funzo kwa wengi.
Kwa wengine.
Juu hiyo kitu ni kama imekuwa mtindo, waweze kubadilika. Mabibi za watu, watu waachane na wao, na mabwana waachane na mabibi
Za wengine.
na wengine. Hiyo ndio mimi nilikuwa naona tu. Mimi sina ubaya na wao, na kurundiana kwangu na wao na yeye, mimi hapana. Wacha nibaki na watoto wangu nilee.
Na sasa tuseme kuna mahali sijakuelewa. Unasema huna shida na yeye, si ndio? Sasa huna shida na unawatoanisha ama bado watakaa tu hivyo hivyo tu uendelee na kukaa na watoto wako ama sielewi?
Okay, kulingana na vile nilifanya, ni machungu ilifanya nifanye hivyo. Kwa Mungu najua nimekosea.
Nakuelewa, nakuelewa.
Lakini kuna ile mbinu nitatumia niwafungue. Kila mtu aendelee na maisha yake.
Yake.
Akijisikia kuendelea na huyo jamaa milele kwa milele ni sawa.
Ni sawa.
Mimi sina shida, wacha mimi nijikarishe na mtu na watoto wangu. Hiyo tu.
Sasa kwa hivyo wewe umeamua utawatoanisha ama na about pesa venye ulisema ulikuwa umetumia 50K.
Huyo Mungu mwenye alinipea, okay, hiyo pesa, huyo Mungu mwenye aliniona ni vizuri anibariki na hizo pesa, ndio atanipea zingine.
Kwa hivyo una shida na about pesa wakae nazo?
Hiyo pesa ni wacha tu hiyo mambo ikae namna hiyo. Sina haja na hizo pesa. Nimewabarikia.
Na sasa nikuulize. Unataka kesho kwenda ama ni saa hii? Mimi sijaelewa. Ni saa hii bado ama ni kesho ama kesho?
Kesho. Kesho, kesho.
Sawa.
Juu bado naona hiyo masaa ni mbaya.
Aha. Ni baya.
Na bado nataka kwenda nilikuwa nimeagiza nitengenezewe sukuma hapo kwa kibanda fulani hapo, huyo mama asifunge juu mimi ndio bibi, mimi ndio bwana, unaelewa?
Oh. Okay. Usijali, usijali.
Lakini mambo, si unaona sasa siku hizi mpaka hata nimeanza kunona.
Mambo itakuwa sawa.
Sasa zimeishaisha. Sasa zimeishaisha.
Naona, naona, naona. Sawa. Aha. Kesho umeenda umewatoanisha. Na Maybe ukiwatoanisha atachukua watoto wake. Wewe si ungefanya hivi, ni kusuggest hivi. Si anasema watoto si wako. Juu ndivyo unajua unaweza chukua uamuzi wako wa kupeleka maybe watoto ushago ndivyo uweze kwenda job bila stress juu ya watoto, maybe jioni hawana maybe mtu. Wende ufanye DNA, mwende muagree, mwende mkae maybe na yeye chini, usikose kukaa na yeye chini, maybe muongee about watoto, maybe akuwa akikuja kuona watoto, kwanza usomeze watoto ukae na wao maybe. Juu ukikosa kufanya hivyo itafika mahali mkuwe na agreement sio poa ama matusi, unaona?
Okay. Mi naona hii mambo ya DNA na whatever whatever, hiyo mambo hatutaongelelea hapa kwa kurecord. Wacha hiyo mimi mwenyewe nitajua vile tutafanya na wazee na wazazi kuhusu hiyo kitu.
Utaachwa mwenyewe
Hiyo ndio tunaonelea ndio itakuwa mzuri. Kama niyo maneno kwanza, hiyo maneno ya huko ndani ndani mambo ya DNA na mimi na watoto wangu, nitajua venye nitang'ang'ana na kimambo ya kifamilia kule na wazazi na wazee.
Oh, umesema hiyo utasemea hapa. So uamuzi yako umesema kesho unaenda kuwatoanisha, mambo sasa itakuwa sawa.
Sasa kesho
Umemalizana na wao, pesa utaki, uko clear sasa.
mi sitaki pesa.
Na kwa nini nikuuliza, kuna siku tulikupigia simu, hiyo time tulikupigia simu, tukapiga simu and ilikuwa inaenda end call, hata itani nikashindwa kwa kwani umenikasirikia ama nini ilikuwa inaenda juu bibi yako hiyo siku alikuwa ameleta fujo anataka kuongea na wewe, lakini nikasema it's okay.
Unajua kitu kama hiyo Annita Dave, acha nikuambie kitu kama hiyo upatane nayo ujiweke kwa hicho kiatu. Hata ukipigiwa hiyo simu kuongea ukweli unaweza shindwa na kuongea kabisa mpaka unashindwa utaongea useme nini.
Nakuelewa. Unashindwa.
Simu si ati nilikuwa naona unajaribu kupiga, lakini naelewa uko hapo.
Okay.
Kasema mimi hapana, hiyo simu hapana, siwezi ongea. Ninikalisha chini, kaniambia kila mtu hukosa, lakini hata kama ni kosa lazima kwanza nijijue sana juu hiyo mtu anaweza nipeleka kwa kaburi.
By the way. Na juu itaki ifike hapo ukaona muondoke juu hey.
Tuongee na wao. Acha nimuondokee. Kila mtu akae na maisha yake.
Kila mtu akae na maisha yake.
Mi nimeteseka ya kutosha. Hata huyu madamu akijisikia kuchukua watoto ni sawa.
Wataki.
Juu sitaki tupishane pishane na yeye. Akijisikia kuwachukua wacha wachukue.
Wachukue.
Wacha achukue. Mimi wacha kwanza ni vibaya sana kusumbuana na mwanamke nikiwa kwa saa hii I'm 29 years. Na hiyo miaka yote amenipotezea, ni sawa, Mungu atanilipa. Mungu anajua nimefanya ya kutosha. Mimi wacha kwanza nijipange, nitafute msichana mwingine mwenye atanipea respect, mwenye atajua mimi ni mzee. Mimi sina shida na wao. Na juu sitaki kuongezea mambo mingi sana. Wacha tu mambo ikuwe namna hiyo tu. Sitaki mambo mingi tu. Ni sawa tu.
Unataka iishie hapo.
Wacha ishie hapo.
Hutaki watoto na hutaki muongee na wao.
Watoto akinipigia simu nitakuwa naongea na wao juu bado ni damu yangu.
Na hivyo anasema si damu yako. Yaani si watoto si wako, utasema aje?
Kutalingana venye atawaonyesha. Akijisikia ni vizuri akae na wao, akiwaonyesha it's okay.
Awaonyeshe, ehe.
Wacha waendelee kukaa na mama yao basi.
Sasa umeamua uachane na wao wote.
Aha, mimi wacha niachane na wao, wacha nianze kutafuta mrembo mwingine. Kuanzia saa hii mimi niko market.
Haiya, kuanzia saa hii.
Market.
Uko ma?
Saa hii. Kwanza nilitokelezea place ingine pale nikienda Ndarugo. Hii sehemu kama naelekea nini? Naelekea Witeithie.
Ehe.
Nilipatana mrembo mwingine nikashindwa, guy. Huyu madamu wangu ndiye ananipea stress hivyo kweli Annita Dave? Kweli kabisa kabisa. Huyu ni mtu akunipea stress, anafanya venye anataka. Kumbe kuna warembo wanasimama bwana. Naangalia kutoka mguu mpaka nywele yenyewe. Nywele yenyewe inapigwa inaenda South B, South West, hapa kwa hapa. Kashindwa hii ni nini inanipea stress kweli?
Acha kutuma nicheke.
Ah, mimi Annita Dave. Wacha tu nifikirie mambo ingine. Hii mambo sitaenda, hatuwezi enda mbali na yeye hata kidogo. Hata tuwezi rudiana tu. Wacha nitafute mchumba bila haraka. Wacha nijipange hata kama ni mwaka ingine nikimalizia chenye nataka mi mambo yangu ni
Sasa hiyo unataka kamkikuyu, kamkamba, kamkisii, kambaruya.
hey, my friend. Unajua kama ningeulizwa ningesema mambo ya Mkikuyu tena.
Lakini sitasema hivyo juu mwanamke anapeanagwa na Mungu by the way, lakini kwanza Bora mwenye atakuja aingie kwa roho yangu, bora mwenye ataniheshimu.
Mwenye atakuja akae kwa roho yako vizuri.
Huyo nitamramba mpaka wacha tu. Unasikia kumramba? Yaani nitamramba mpaka mguu.
Guys.
Huyo. Hiyo wacha tu. Wewe si tuko naye hapa. Utasikia habari tu mahali utakuwa.
Utaniitia nikuje nimsalimie.
Itia. Ukifika huko usalimie Senior Dave. Ni best yangu sana. Na amejaribu kunishikilia kwa hii stress yenye nimekuwa nayo. Pia wewe Annita Dave, Mungu aendelee kukubariki. Na pengine Mungu akitu nini tukipatana tu pengine bado tutakuwa tuko pamoja tu.
By the way guys, msijali, leo nimechukua tu best ya Devi hapa tu nje akipita nikamwambia nishikie kamera, msijali leo si yuko na Senior Dave. So guys, kindly go there. Leo nadi niko na Cynthia wangu. Go there, kindly go there, subscribe, like, share and comment. Nawapenda sana.
Alafu sasa huyu mrembo. Hii mrembo si ni msupu sana. Si Mungu unisaidie na bibi mwenye atanizalia kama mrembo kama haka.
Atakupea tu.
Haki sawa tu. Barikiweni.
Sawa.